Mambo ambayo Mkundu Bakuli Mkundu Karaya alikuwa ameongelelea jana, na inaenda polepole kwa sababu mimi I don't watch, neither do I zoom him. I simply find recordings. Kama kuna kitu nitakuwa nimekosea, nimemiss, ni sawa. I respond. That is what I do. Sawa.
Majirani tapuru, tapuru guys, tapuru.
Haya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mnanichukia na mnakuja kunitazama. Una akili timamu wewe? Wewe Vava, nimeona komenti zako sana wewe kwa Lady Jacqueline. Apu, shaitani, pu kwa sokomoko. Wewe keba nayo. Haya. Naomba kuingia kwenye mudi kabla sijaanza kitu ambacho kimenileta leo. Woto woto jiandae uniingize kwenye mudi. Huku nataka kupepeta. Na kupepeta na fact. Mimi siendi Google. Una bahati nimekuletea kaburi ya bwanako umeiona hapa. Hujaizika. Nimeenda kupata mpaka certificate ya bwanako akiwa mortuary na ugonjwa uliomuua. Wewe uko hapo unacheza cheza yani. Hii vita mimi sitaki mtu kuna nini. Yaani sitaki feelings. Sitaki feelings. Sijachokoza mtu. You guys. Ni mara ngapi nilikuwa nimetulia zangu nimekaa tu na natulia yani. But they want to take advantage kunikanyaga nikiwa down. Ala. Alafu mnasikia mjinga mmoja, BOSSKHAN asinge respond. Asinge kiato usichokivaa hauwezi kujua wapi kinapobana. Kaa na advice zako huko. Mimi ndo najua wapi kiato kinanibana. Asinge respond, he's supposed to be a big, big person. Who? Which? Which big person? We unaweza? Seremala wewe. Ah, mziki kidogo. Samahani majirani, samahani sana. Samahani kidogo, naomba kuingia kwenye mood kidogo. Au nisubiri kurespond huyu mwanaharamu. Nimsikilize au nimrespondi kwanza? Kwa sababu naona naye yuko. Naomba kutap tap the screen guys. Hebu mniambie kabla sijaanza kuzungumza. Tumsikilize kwanza. Kifo, tumsikilize kwanza Lambadina. Kuanzia leo anaitwa Lambadina. Chupi Kitenge anaitwa Lambadina. So tuanze tumsikilize kwanza then to respond. Majirani tuko sawa? Alafu kabla ya yote tukishasikiliza nitawashukuru sana wale wasimama na haki, nitawashukuru sana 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 ambao mmefuatilia hizi mambo zote. Okay, sawa. Ngoja tumtafute Lambadina.
Ni wa kukera. I'm getting to your nerves.
Nimebadilisha jina. Huyu ni nani tena? Tumebadilisha jina. From today anaitwa Lambadina. Chupi Kitenge tumeliweka pembeni. Lambadina. Thank you.
Alafu oh, Miss City, thank you so much. Najidediketia wimbo yangu ile moja kwa sababu sasa naingia kwa ile mood. Sawa sawa, naingia kwa mood. Kwanza nina ujumbe kwa watu wengine hapa. Nimesikia kelele ingine mahali huko ikipigwa mahali huko kwa kona zingine hizi. Makelele ingine ikipigwa huko kwa kona ingine huko. Kwanza nitaweka wimbo wangu kwa sababu nataka kuaddress wimbo wangu. Naweka tu verse moja ya hiyo wimbo yangu. Unasikia? Alafu ninaenda kuvalia, I'm going to be wearing about 5 personalities. Sawa sawa. Hapa hivi nikiaddress kwa sababu nataka ni address vizuri. Sawa. Nataka ni address hiyo Mkundu Bakuli. Hiyo Mtanzania Mkundu Bakuli vizuri kwa lugha ambazo zinaeleweka. Sawa sawa. Na nataka elewa kwamba ana deal na mwanamke mwakili. Sio pumbavu.
Mwenye ako na matusi za peni 2 na shilingi 3 sio mimi. Nikome mie. Naweka wimbo wangu mtamu. Sawa, nikikujibu ulivyoongelelea mume wangu, nitaweka wimbo wangu mtamu, alafu kisha ndio nikanyage mkundu wako mpaka upasuke. Haya. First of all, before I do that, let me tell, kuna umbwa imekuwa ikibweka kwa platform ikitakia accountability ya Sharon. Umbwa, chukua mboro yako uingize kwa mkundu itokee kwa mdomo yako. Utafute pesa zenye ulileta kwa mchango ya Sharon. Wale ambao walitoa pesa wakiitisha accountability watapatiwa. Kama we ni umbwa, jitafutie kazi ambayo unaweza ukaifanya. Kama haukuchanga chochote, tafadhali chukua mboro yako uvurute, ingize ndani ya mkundu na itokee kwa mdomo. Takataka hii. Asante. Nataka niajibu yale mambo ambayo Mkundu Bakuli, Mkundu Karaya alikuwa ameongelelea jana, na inaenda polepole kwa sababu mimi I don't watch, neither do I zoom him. I simply find recordings. Kama kuna kitu nitakuwa nimekosea, nimemiss, ni sawa. I respond. That is what I do. Sawa.
Majirani, tapuru, tapuru guys, tapuru.
Haya.
It's all about to go down. Ala.
We, akiongea nitatusi umbwa mpaka mboro ianguke chini. Takataka hizi. Block mtu yote mwenye anakuja hapa ati kuni advice. Una advice nani? Watu wa kwenu wameisha. Endo advice watu wa kwenu.
Ameanza. Okay.
Unaharibu nini yangu na nimeshaingia kwa mood ya mjane.
Aya.
Koma.
Nikaisa.
Wacheni nikuwe kwa mood ya mjane kidogo. Kaeni pole pole.
Tapuru.
Habari zenu nyote, mumeamkaje jamani? Mimi nimeamka vizuri, niko salama. Sawa. I hope that everybody is well wherever you are. Ehe. Sasa unajua kama kawaida, mimi huwa nina respond. I always respond. Na by the way, wacheni niwaambie kitu
Aliondoka na mimba ya miezi 7. Kwa hiyo kwenye familia yenu nadai mtoto, na hicho kitoto chako hicho kirei hicho kimarehemu pia kina mimba ya miezi 3, so lazima kizae by force. Olundu Meru.
kazi, kwa sababu mama ni mama wa shupavu, alikufa na hizo nguvu. Umesikia?
Mama yako alikuwa anauza mandazi na omena. We mshua siku ndo maana hauna meno, ulipigwa mwiko wa meno, meno zikadondoka, ukasingizia ndugu zako wengine wakasulubishwa because of you. Kauze mandazi makaburini huko.
Watoto wanakufa kwa tumbo. Tafadhali mamangu akinyoosha hiyo mboro yako, ukija ukitomba Amina ama Zubeida, wale mabibi zako watashika
Unavyosema Zubeda, hakuna mzungu anaitwa Zubeda my friend. Kuanzia hapo unaposema kwamba ningemtombesha mamako, mamako mwenyewe alikuwa malaya. Yes. Hapo yani tutaendana. Mamako alikuwa malaya. Anauza kisamvu ndani ya kuma yake. Kuma yake inaitwa kuma mpepeto. Kuma yake inaitwa uvundo. Haiwezekani.
kwa sababu umeboeka. Tumeelewana? Hapo ni kwa mama. Kwa hivyo usiwahi kunijaribu kunishtua ati utaenda kutombesha mamangu.
Thank you Pesh.
Fika pale uone vile kime
Mama yako siwezi kwa sababu mama alikuwa malaya. Mama alikufa na syphilis ya kinembe. Kinembe inapiga firimbi. Nani atatomba kinembe ambacho hakina ladha? Kinembe hakina vitamini D. Kinembe ambacho hakieleweki. Hata kinembe ukiangalia jicho la kumanina hivi, kinembe inapepetwa. Kinembe haieleweki. Thank you Pesh. Kinembe hakina mbele wala nyuma. Kinembe gani haina vitamini? Hatufu mimi nikatombe kinembe hiyo. Kuma la msenge wewe, kumanina wewe.
zake kwa mdomo yako, usitoe sauti yoyote ule wakati atakuwa na kuvuruta mboro iwe refu, uweze hata
Unaniambia mama yako atanivuruta mboro? Kama ni kuninyonya mboro it's okay. Lakini kumtomba siwezi. Kinembe yake ina syphilis ya ina nani? Kinembe ya mama yako ina kansa. Inatoa uvundo, lakini kwa kuninyonya hapo ni sawa. Napenda mtu akuninyonya mboo. Hapo ni sawa. Makofi kwako tafadhali. Ochundi machunde.
kindeno nyalo donjo e ther dhako mang'oth dhako mamin dhako.
Ongea Kiswahili. Mako da ochundi machunde olundu meru pieru meru sonde sonde.
Winjo Joyce?
Miko Joyce Joyce pieru meru goka goka.
Make sure Bosskhan akifika
Uzuri we ni Mjaluo na mimi ni Mjaluo. Tuko wote hapa.
Asante.
Thank you Pesh.
Haya, tunaenda kwa pili. Nataka kukujibu tena Bosskhan, ulikuwa umesema ati ho ndugu yangu ambaye yuko hapa.
Hauna hata matusi. Unaona hapa na kujibu tu. Ngoja umalize uone nitakachokufanyia. Yaani ni Lambadina, Lambadina nitakachokufanyia. Lambadina nitakachokufanyia sio leo. Hii vita ni ya miaka na miaka. So na haina haja yoyote ambaye anaingilia, asidi itakumwagikia. Tap tap the screen.
Kwa hivyo asante sana Bosskhan akapata picha vizuri kwa profile ya Nelly. Bosskhan, wacha nikwambie kitu. Ukitaka kwenda kuua Nick, enda hata sahi. Umesikia?
Siwezi kumuua, wewe ndio muuaji. Huyo Niki ndugu yako, wewe ndio ulimbaka hapa Texas. Ulimlekea madawa ya kulevya, ulikuwa unaishi kwake. Ulivotoroka kwao na Waridi ambaye alikuwa amekupa kazi za kulea wazee, ukakimbilia kwa ndugu yako. Usiku wa manane umeweka madawa. Ghafla binvu unaanza kumnyonya kumnyonya, ukamwitia polisi. Sasa mtu ambaye wewe mwenyewe hamuelewani, mimi wa nini? Wewe mwenyewe ni muuaji mkwe.
Yule mwenyewe umeweka sura yake hapo. Nakwambia nilicheka chekesha, eh? Kali sana kwa sababu ni mtu mwenye nachukia na roho yangu yote. Namchukia proper. Na kama ingewezekana usome hizo dua zako umuingize hata yeye uende ukamtombeshe mkundu, alafu hata kama inawezekana tafuta majambazi mkammalize.
Unachukia ndugu yako? Ngoja. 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 Ngoja wewe ujue.
Huyo ni mtu hata sitaki kuona kwa maisha yangu. Sijamuongelesha miaka 23. Mnasikia? Ehe, umeelewa? Kwa hivyo mimi huyo hata sina
Uzuri unayemzungumzia ndo huyo hapo. Huyo ni kaka yako huyo.
mwanike.
Huyo ni ndugu yako wa damu, ndo huyo hapo. Unamnyonya midomo unataka kuikata.
Kwako nikutumia.
Kwanza ametoboa masikio na kichwa panzi. Vichwa vyenu vyote utafikiri mnauza makarai. Angalia umevaa mabaze utafikiri unatoka Kongo, Lubumbashi, takataka, Mburukenge. Anavaa white, anajua thamani ya white. Unanyonyana midomo kapunye na kaka yako mzazi, kaka wa damu damu uliozaliwa naye tumbo moja. We unalaana mpaka ya wazazi, na ndio maana hutoka. Unamchukia kwa sababu ulimpeleka jela na alishatoka jela. Pieru Mieru, laana chira wahedi wewe. Ehe.
Niambie tu yes alafu nakutumia. Sawa. Juu huyo nataka umtusi, kama unaweza tuma watu waende wakamtombeshe mkundu,
Na hapa ndo ulikuwa unajiandaa kabla ya kwenda kutombesha wewe kakako. Hapa ndo ulikuwa unajiandaa kwenda kumpea kinembe. Angalia ulivyo kama matikitiki maji, umevimbiana kama boflo ambao halina vitamini, unataka kupasuka, yani hauna mbele wala nyuma, yani haueleweki. Jamani, content is nini? Mbona wananiambia hivi? Remove babalao. Haya, tutakutoa babalao, tutakurudisha. Nimepa restriction. Love emoji guys, love emoji, love emoji. Ngoja nikuonyeshe kunavyoenda. Huu mchezo hauhitaji hasira. Visibility. Love emoji majirani.
Tengeneza kaburi yake haiwezi kukusaidia.
Love emoji, love emoji hizo restrict itoke.
Umeelewa? Na sasa ukituma Chira kwa Joyce, kwa sababu Chira ni mdogo na Chira ni kama mtoto wa Joyce.
Ngoja.
Unajua Joyce atafanya nini?
Tulia nikuonyeshe.
Atamrudisha akuje kwako akutombe mkundu mpaka
Joyce mwenyewe mjawalana. Mnasema watu wanamzungumzia Chira. Nani anamzungumzia hapa Chira? Si ni huyu hapa?
operate. Umesikia? Tumia
Sasa na mimi natuma salamu tena. Kama unamzungumzia Chira, namwomba Chira aliko amuingize mifupa kwa mkundu mama yako aliko. Yes, huko aliko Chira ambao unamzungumzia wewe, ambao watu wanapigia kelele hapa, ainuke amuingize mifupa kwa mkundu mama yako, ainuke akipiga mayowe. Thank you.
Mwanaume ambaye ni weakling, lazima utaje watu ukiwa unapambana na mimi mwanaume.
Vita haichagui nani, vita hakuna vita, hauwezi ukanipangia eti from no, mpigane wenye, hapana. Vita haichagui silaha. Vita ni vita mura. Hakuna kutoroka hapa. Vita ni vita. Mkundu siafu wewe. Mwanamke umevimbiana utafikiri ni Amira ambaye unataka kwenye mayai ambayo yameoza. Wewe utaniambia kitu gani hapa?
Kelele tu ndio unapiga. Hakuna kitu yenye unafanya. You are a weakling. You must use other people's names to fight.
Nakusubiri. Nakusubiri mashavu povu wewe.
Taka hapo kwa Chira, heshimu Chira kwa sababu Chira mwenyewe hata wewe hukumchangia. Watu ndio
Sikia, alivyosikia watu wanazungumzia Chira pia anamzungumzia. Si yeye ndo ametoa kusema kwamba anaamsha Chira. Yeye na mama yake wajikusanye wanikujie hapa. Diana Lambadina, kuma la mamako kila ukinitazama. Kila ukinizungumzia kuma la mamako ina, kila ukiniangalia kuma mamako inajamba kaburini. Thank you.
clapping for you, thank you. Unaona? Unajua ukiweka Zangu za kitambo, watu wanakimbia kwa profile kuja kuangalia vile ninakaa siku hizi, na unaniona sahi.
Ngoja. Unakaa kama Bundesliga, unakaa kama nguruwe ambayo haina mafuta. Unakaa yani umekondeana mwili mzima, mafuta umepikia mboga majani, umelisha mpaka watoto wako wamenona nona, utafiwa na mimba za miezi 7 7, mimba za paka. Mashavu tu mashallah, mashavu yameshinda, mashavu yako ndo yameshindikana kupungua. Utafikiri ghafla unakuja umeona umeanza kunenepiana, unakuja kudanganya walimwengu hapa. You guys, I'm pregnant, pregnant which? Which pregnant ambao unaizungumzia? Labda una mimba ya panya ambao umelala usiku ukaota, ukaingia tu ukasema nina mimba. Sema kwamba dawa zinakurudia. Wenzako wanaenda gym, Bundesliga wahead.
Tengeneza mkundu. Mimi I have worked on.
Mkundu tayari alishautengeneza mama yako kaburini na baba yako na mume wako. By the way, nimepata certificate, nitakujibu baadaye ukimaliza. Mpaka certificate ya mume wako kilichomuua nimepata na kila kitu hapa. So ongea umalize.
Enda utengeneze mkundu yako na ujirekebishe. Wacha matusi za yani peni mbili, yani hata ujui.
Wewe ndo haujui unachokifanya. Angalia nywele zilivyokusimama. Utafikiri ni taekwondo. Unatoa mdomo, shingo imekupanuka. Ring light ni ndefu, kusimama huwezi, kufa haufi, cha moto unakiona. Una kazi ya kuvaa nguo nyeusi kaa huko matanga. Haueleweki, nguo zimekutupa. Pesa ya kununua nguo huna. Yaani umekaa kama shangedere ambaye unatarajia kuokota mkate. Hebu jiangalie kwanza kabla ya yote yani. Ala, utafikiri mjukuu wa Vietnam na meno ya chini. Onesha meno ya juu nikutambue. Thank you.
Jitengeneze. Wacha kuadmire wanawake ambao wamefanya kazi wakajitengeneza kama mimi.
Tapuru guys.
Sawa sawa.
Chekesha.
Endo ndio kama unajiogopa.
Na Diana, nachokuambia si, mimi najikubali kinoma noma.
Unajiogopa?
Na ingelikuwa mimi ni wakukutomba, ngoja ningelikuwa kukutomba wewe, ningekutomba pua. Kwa sababu tundu ambalo unalo dogo kwenye maisha yako ni tundu la pua. Kinembe ya plastiki, unakuma kubwa kuliko ya tembo. Mdomo kubwa utafikiri mpaka eyes. Mishipa ya nguruwe. Sasa nikuogope we nani? Nikuogope we nani shepanze? Takataka mburukenge wewe. Mumenichokoza wenyewe hapa.
Nimekuambia njoo nikufundishe matusi mapya.
Tulia.
Sawa, mshamba. Njoo ni
Nikimaliza na wewe nafunga kamera. Nikifunga kamera, kama mna watoto majirani hapo karibu hapo, mtoroke nyinyi wote. Sihitaji kumuona mtu ambaye labda uvae earphone. Kama umevaa una karibu hapa kwa hii live yangu majirani. Hii vita bado ni chache. Hii, kama kuna mtoto yuko karibu yenu, nikifunga kamera mumuondoe mapema sana kwa sababu mambo ni mengi. Thank you.
sijui ati mume wangu alikuwa scam, ati sijui wewe Bosskhan.
Mume wako alikuwa scam, ni ukweli. Alikuwa mwizi washwash. Aliibia watu wengi sana na ndio maana amekufa na syphilis ya mkundu. Nimepata mimi mpaka vyeti vyake, thank you. Nimepata mpaka vyeti vyake vya hospitali, certificate ya kifo. Nimegundua mume wako amekufa na ukimwi wa mkundu. Yes. Baada ya kuwaibia watu wengi, ghafla binvu akakutana na majamaa walioshiba, wakamparua mkundu ukapasuka pa. Mkundu ulipiga kelele, nikafikiri mali safi ambaye anapiga mayowe ya kifo amegonga mtu. Nikajiuliza why, kwa nini inakuwa hivi? Kumbe kuja kutazama ni majamaa wa mabaunsa wa quiver ambao wameivana, majamaa ambao wanajitambua, walimtanua mkundu watu 7 baada ya kuwaibia, wakaambia utarudisha pesa, utarudisha pesa zetu. Baada ya kutorudisha pesa, walimtanua mkundu wakaupasua, akafa na ukimwi. So I wonder hata wewe pia unameza dawa. Thank you.
Koma. Don't ever try to compare yourself to my husband.
Tapuru guys.
Even if you were given 100 years to live today. Bosskhan, huwezi fikia mahali bwanangu alifika.
Una bwana gani ambao hujamzika yani? Afadhali Chotoma amezika tumeona. Wewe ulizika wapi? Wewe huoni kama una bahati mpaka nimekuletea mume wako hapa kwa kamera umeona? Mpaka nimekuletea mazishi ya ndugu yako na hujazika ya mume wako hapa. Wewe ulizika wewe? Mlawafu mtoka pabaya wewe. Wewe unajua maana ya kuzika wewe? Na ndio maana sisi ambao tunajua maana ya kuzika hatuna haja ya kuja kuonyesha watu hapa tumezika na tunajua namna ya kuzika. Sasa basi, wewe ambao haujui namna ya kuzika, nakwambia hii ni karma ya Rachel Otuoma ambayo inakurudia. Ya, nitawapepeta nyinyi wote one by one, one by one mpaka nihakikishe nimeingiza foko kwa mkundu wako, niondoe syphilis na kizazi niondoke nacho, nikapikie watoto wako wakale ugali.
Sikia.
Mimi sina haja na watu wa kale.
Let me block.
Wewe alishaenda, alishakufa.
Okay.
Una troll maiti. Mimi sina time na maiti. Maiti wezi kanitomba, maiti wezi kanilisha.
Block.
Umesikia? Mimi maiti itanisimamishia mboro wewe. We, Bosskhan, maiti itaingia kwa hii kuma yangu ya chuma. Koma.
Kumbe unajua unakumaa chuma. Kuma ambayo inanuka, kuma ambayo inausaa. Na ndio maana hautakiwi basi. Wewe mwenyewe unajitambua unakumaa chuma na bado unatumana dawa Uganda za kutengeneza hiyo kuma. Kuma ambayo ina sanpaku eyes, kuma ambayo ina jicho la kumanina, kuma ambayo inanuka inaweza kabeba batayo na kila kitu ndani ya nyumba. Kuma gani ambayo inabeba sufuria na sufuria za wajane wote duniani? Kuma doshlaka. Kuma doshlaka paka paka wewe.
Patia mimba.
Aya.
Nimekuambia bwanangu, ukienda kwa kaburi yake sahi na upeleke bibi yako Amina na Zubeida, bwanangu atasimamisha mboro yake atombeshe.
Kapuru guys. Amina na Zubeda ni mama yako na baba yako ambao walishindwa kuwalea nikaishi nao vizuri na siwajui by the way. Una majina ambayo hayaeleweki. Kumang'ombe wewe, kumala blue wewe. Takataka.
Umesikia? Akikufa mboro ilikuwa imesimama ndi. Umesikia?
Alikufa haukua, ulikuwa Amerika. Mboro ilisimama kwa sababu alifirwa ghafla. Baada ya kufirwa kwake mkundu ukabaki wazi, na ndio maana Mboro alikufa, Mboro imesimama kama mlingoti, kwa sababu mume wako alikufa na nyege za Sanpaku Eyes. Mkamuulize Geoffrey atawaeleza. Takataka.
Kisha akimaliza kutombesha hao watu, umesikia? Atakuweka ukalie mboro yake, apasue mkundu
Hiyo Mboro atakalia baba yako alokuzaa mtoto haramu, mtoto wa nje wa kondomu wewe. Hey, atakalia baba yako. Baba yako ambaye Lilight, baba yako asingekuzaa wewe. Katika familia watoto wanane, wewe ndio unawasumbua ndugu zako wote kwa sababu wewe ni mtoto wa nje ya kondom. Takataka.
kwa kaburi, atatomba bibi zako vizuri, awaingize mboro mpaka isimame ndani mpaka kwa koo zao.
Ndio maana siku zote tutakuwa tunazungumzia mambo ya Mboro kwa sababu unakufa na nyege. Aki nyege wewe, nyege. Nyege mtembelee Lambadina, Lambadina. Lambadina nyege zitakuua. Unanunua mpaka nyege nani Uganda, utanieleza kitu gani yani? That's why all along unazungumzia nyege Mboro, nyege Mboro, meno nusu wewe, paka paka. Tap tap the screen, twende nalo.
Unatomba bibi na nini na viberiti kila siku unafanya hivi.
Afadhali ambaye mimi natomba bibi na vibiriti kama umeviona kuliko wewe ambao unatombwa na marimu baba yako anakujia kwa ndoto na leo unatangaza una mimba. Una mimba marimu baba yako kwa ndoto. Takataka.
Hata kiberiti ulichonacho haijui kulinga kuma.
Nyo.
Bosskhan, tafadhali wacha nikufundishe vile unafaa kutombesha mwanamke. Nataka kukufundisha
Nikifunga kamera utalia, we tulia. Mimi hapa najibu tu.
vile unafaa kutombesha mwanamke. Nafundisha Bosskhan vile unafaa kutombesha mwanamke. Kwa sasa hii tuseme ndio kuma. Hii ndio kuma ya bibi yako Abdalla, Amina. Kuma ya Amina ndio hii. Maana nimekuandikia kuma. Na hewe hii ndio nini yako. Wacha ni
Kumbe umegundua ninakula kuma. Makofi kwangu tafadhali majirani. Hiyo hauijui. Yes of course, kinembe ni tamu, kinembe. Kinembe wewe. Kinembe ni tamu. Uligundua mimi nakula kuma? Of course. No wonder. Unani dismiss, mara unaongea hivi, mara unaongea hivi, mara unaongea mambo ya sikuelewi. Makofi kwangu. Ndiyo kuma nakula, yes.
wa bibi zake na hii ndio mboro yake.
Ala.
Sasa Bosskhan anakuja na mboro yake. Wacha nikufundishe.
Eh. Eh.
Sasa yeye hajui kutomba.
Eh. Eh.
Unajua Zubeida amekaa pale, unaona kuma ya Zubeida ndio hii iko hapa.
Eh. Eh. Eh.
Imefunguka, iko tayari, inangoja nini? Inangoja mboro. Lakini sasa hii mboro ndio shida.
Ina discussion.
Iwezi hata kutomba hata inzi. So mboro inafika, inafanya hivi, inazunguka hivi nje.
Eh. Eh. Eh.
Zubeida anashangaa.
Eh.
Aye jamani, kwani wewe kuna nini?
Eh.
Sisikii chochote, sisikii lolote, sihisi lolote jamani, usiku kucha tumekuwa na
Sikia mjinga huyu. Sikia mjinga huyu. Umesikia una struggle na nyege sana. Eti Zubeda anasema kuna nini kwa mamako wewe? Zubeda anapata utamu. Huyo Zubeda ambao unamzungumzia mimi simjui. Hakuna mzungu anaitwa Zubeda. By the way, mke wangu wa kwanza alikuwa Mwafrika, wa pili alikuwa mzungu, wa tatu ni Mwarabu. Sina Zubeda hapo. Sasa basi, nikwambie kwamba huyo Zubeda unamzungumzia alikuwa anapata utamu. Zubeda hapo hapo. Zubeda, Zubeda, Zubeda wewe, Zubeda wewe, Zubeda, Zubeda makawa Zubeda. Yes of course, yes. Kumanana kumanyoko. Eh.
Unajua sasa hapo Zubeida na Amina wameenda kupiga gumzo pale kwa majirani wakichota maji.
Ehe. Ehe. Ehe.
Zubeida anasema jamani, kwani vipi jana?
Mm. Mhm.
Mzee ukoaje?
Mm.
Amina anamwambia jamani, dadangu mie kule nimekujaribu, hakuna kinachohisi.
Eh. Eh. Ah.
Itabidi nijaribu na huyu watchman aliapa.
Sikia mcharazo wa kitoto. Nikifunga kamera nitakupepeta. Ngoja niwashe udi. Tulia hapo.
Anamwambia hey, dadangu, la haula, hakuna nilichohisi mimi jamani.
Ehe.
Hakuna, hakuna. Sasa mboro yake ndo hii ndogo.
Eh.
Usiku kucha anafanya merry-go-round kwa kuma.
Ehe.
Ona kuma ya Zubeida na Aisha, anafanya merry-go-round, anashindwa.
Si bora mimi nakula kuma. Bora nafanya merry-go-round kwa kuma na si kwa mkundu wa mtu. Mkundu wa wewe mume wako, mkundu wake ulikuwa na syphilis. Bora nafanya merry-go-round kwa kuma ambayo ina afya ya huyo Zubeda ambao unamzungumzia. Kuma ina perfume, kuma ina vitamini D, kuma ambayo ukila unajisikia afya, kuma ambayo ukila unajisikia nyegezi na kupanda ghafla, unatamani kuongeza. Unatumia kwanza mint. Unatafuta mint. Yes, mint unaitafuta. Ya mama yangu we. Yo mama yangu we. Majirani mliofika karibuni sana. Hiyo ni samaki tutagawana sisi wote hapa tukila. Hautaki ukija kwenye vita kama hizi ubaki njaa. Majirani usibaki njaa. Samaki na chapati zipo. Wauza vitumbua na maji, jiandaeni, masani ya karibu sana. Thank you, very important. Thank you so much.
Tatu.
Thank you.
You so matusi yako yayo ni wewe, kama ujui matusi kuja nikufundishe.
Sawa.
Umeelewa?
Ehe.
Nitakupatia thing or two, wache kujirudia.
Ehe.
Unajirudia, unajirudia, unajirudia. Mimi niko na watoto werevu wako in Ivy League schools. I have educated my children.
Nana najirudia kama wewe ambao maana Zubeda kaingia hapa, Bosskhan anaingia hapa, anakula merry-go-round ya kuma, anakula kuma ya huyu, anakula kuma ya huyu.
My children.
Ni matusi wewe. Hivi wewe unatujua wewe? Hivi wewe unanijua wewe? Unanijua? Tulia nifunge kamera, utaelewa wewe. Hii game haiendi hivi. Na yeyote ambaye ataingilia hii game, yeyote ambaye anataka kujiingiza, unataka kutoa maoni, please stay away.
Mimi atulinganishe na kwamba na nimesema ukifungua live ukijaribu kunikanyaga nitakukanyaga mpaka Muhammad ashuke chini atengeneze mkundu wako.
Bado sana. Ala. Sikiliza.
Ulikuwa umepanda pale.
Sikiliza mambo ya Muhammad utasizungumzia hapa. Utadina Waislamu wengine. Mimi niko hapa kama Bosskhan, siko hapa kwa ajili ya Waislamu. So nikuonyesha kwamba hii game mimi naijua. Na uone hivi ameshaanza kunipanda, nitakukanyaga. Huwezi kuja hapa from nowhere ukaanza kuzungumzia dini sijui ati nitakuja ni wake moto si namna gani. Hapana, utadili na watu wengine. Siingii kwenye mtego wako. Mimi napigana na wewe, sipigane na dini. Thank you.
Unaenda kuswali pale, unainamisha mkundu hivi, nitaita Muhammad akuje ashuke chini akupige mkundu chenga. Umesikia? Teke moja ya mkundu mpaka mguu ya Muhammad ingie ndani ya mkundu yako.
Chekesha.
Akishatoa Muhammad na Allah atatua Muhammad akuje ashone mkundu yako. Apige taki mkundu ukiwa una swali. Umesikia? Unajiita ati wewe ni mtu mwenye unatambua dini. Unatusi wanawake na unatusi kila kitu ya wanawake, alafu unatusi mpaka Wakristo na dini ya Wakristo. Alafu unafikiria sisi hatuwezi kungojea hapa
Sijawahi wewe, majirani ni mashahidi hapa. Sijawahi mzungumza Mkristo. Kwanza marafiki zangu wengi ni Wakristo. Asilimia marafiki zangu wote ni Wakristo. Sijawahi zungumzia Ukristo vibaya. So usiniingize kwenye mtego wako. We tukana ukimaliza, mimi napigana na wewe, sipigani vita na madini ya watu. Hapana, napigana vita na wewe. Ehe.
mkundu yako kwa sababu imepanuka na imefunguka.
Ehe.
Umeelewa?
Ehe.
Ni Muhammad atatumwa aje na shindano na uzi, ashone mkundu yako 1, ashone mkundu 2.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ehe, umeelewa?
Eh.
Umesikia?
Kabisa.
Na
Si dini na sitoingia kwenye mtego wako. Nasubiri nifunge kamera nikupepete. Ehe.
Havimbatani na Kiislamu na hakuna watu, ni Waislamu wenzako ndio wanakupatia gifts hapo. Si Waislamu wenzako ndio huwa unatusi watu na Waislamu wako hapo.
Kumbe tatizo ni gifti. Hata ambao umekuja kuingilia hii vita yote, naona tatizo ni gifti. Majirani mkawatembelee pia mwape hizo gifti. Kama ndo shida. Yes. Hizo ndo shida ambazo unaona kila kigusa ni gift. Huyu si ni gift. Tatizo ni coins. Jamani.
Tatizo kumbe ni coins haya yote.
Chini.
Aha.
Wafike wakusaidie, nimekwambia. Na kwanza, kicha kwanza watafanya, watakutoa kwa ushoga.
Aha.
Umeelewa? Watakutoa kwa ushoga.
Sasa haiwezekani, mi sio shoga na siwezi kukupruvia kitu. Hapana, si nikwambie tu ukweli. We mwenyewe umetoka kusema kwamba hapa natoka kwenye kuma ya Amina naingia kwa ya Zubeda. Sasa we mwenyewe unajiprove wrong. Haiwezekani. Nakula kuma ya Amina na ya Zubeda afu naongea ujinga wewe. Nimekuambia kama unataka kunipa kinembe, kinembe yako inanuka jasho. Kinembe yako imevurutwa utafikiri nyama ya makende ya malisafu ambayo haina mbele wala nyuma. So ni bora nikutombe hiyo pua, nikutanue pua kwa sababu ndo ina tundu ndogo, labda na nitajisikia ladha ya kumwaga oguoka goko foka chieta.
Unaelewa? Aya, hebu sikia huyu anakuja pati Allah na Muhammad si babako. Ah ah. Wewe, Muhammad atakuwa babangu aje? Muhammad alikuwa anataka kubaka watoto wadogo. Muhammad si alibaka mtoto wa miaka 9. Atakuwa babangu aje? Babangu si mbakaji. Ama mtaki kuambiwa? Niwaambie msikie. Iwaingie mpaka kwa akili. Unafikiria hii nini ukoo ya ushoga na ubakaji imeingia kwa Bosskhan kwa nini? Kwa nini unafikiria Bosskhan anapenda watoto wadogo? Haujui? Haujui kwa nini?
Wala sikujibu kuhusu mambo ya dini.
Kwa Islam.
We jifurahishe guys, anatumia njia ya dini kwa sababu anajua mimi napenda, yani dini yangu naipenda, lakini siku hapa eti na represent dini, hapana, najipresent mimi.
Unafundisha
So anataka niingie katikati kwenye mtego wako. Ihi, utakula mkundu wa jogoo.
Msijifanye hapa. Ati mnajifanya hapa ati mtaki kuambiwa. Ni mimi Diana Rose nitawaambia hiyo ukweli yenye mtaki kuambiwa.
Thank you.
Umeelewa? Ni mimi nitawaambia, ukinitusi takataka nitakujibu kwa nini nyinyi ni takataka. Nyinyi ndio ghasia. Mnakaa kwa platform ilhali jioni unaenda kuweka mkundu juu kwa mosque, msikitini ati mnaomba. Mi huona dula hapa wanafanya uongo kwa platforms na wanadanganya na ilhali wanajifanya ni Waislamu.
Tapuru guys.
Jioni Friday wameweka mkundu juu wanaswali. Takataka hizi. Hala, fungeni hiyo mikundu yenu. Mnajifanya hapa na kila siku hapa mkundu juu ati Friday mkundu juu, na mnakaa hapa mnahitaji ati mnasema nyinyi ni Waislamu na mfuati maadili ya Kiislamu. Mnafikiria sisi hatujasomea Uislamu? My friend, some of us talk about Islam because we have read about it.
Thank you Maggie, thank you so much.
Umesikia?
Lata Santa.
Umeelewa? Tunaelewa. Mimi naelewa Biblia, naelewa Quran, nimeisoma yote. Niulize chochote nitakwambia, kwa sababu mimi ni msomi.
We. Wacha.
Nasikia? Mnakaa pale mnajifanya ati nyinyi ni werevu. Wale wanawake wanaokaa pale kina Lady Monique wote ni maduanzi, wajinga. Mnakaa kwa platform, mwanaume akiwa anadhalilisha wanawake.
Hapana wanawake, na hapo una boycott mambo. Sidhalilishi wanawake, napigana vita na wewe ambao umekosea familia yangu. So tit for tat. Usiingize hii vita wanawake wote, hapana. Kuna wanawake wako hapa wanajiheshimu. Usiwaingize kwenye vita zako kurecruit watu. Hii vita ni ya kwako wewe na si wanawake. Wewe msungo, wewe shoga, wewe wa kike.
Tumia kondo moja yenye alianza kutumia 1920 mpaka sasa hivi.
Ala.
Bosskhan, nunua kondo mpya unicharaze nayo.
Siwezi kununua kondo mpya kwa sababu ile ya zamani ilipotea ndani ya kinembe yako. So na inabidi nikupeleke hospitali wakufanyie surgery ya 377 wakuondoe hiyo kondomu ambayo niliacha ndani ya hiyo kuma yako ambayo inapepeta pepeta kama mkundu wa jogoo. Takataka.
Unajirudia, njoo nikupatie matusi. Mbona uko na matusi 5 pekee?
Mimi au wewe?
Ati unaambia mtu eti anafika ati
Mimi unajua hapa na respondi maneno yako. Mimi bado sijaanza live, haijaanza hapa. Majirani tap tap. Live haijaanza bado. Hii ni mic test. Mic test.
ule ulimzika juzi.
Ehe.
Bibi yako Zubeida na ule bibi yako Amina ndo nilitoa nywele zao kwele kwa kaburini na zikatengenezewa wigi yangu.
Ndio maana we ni mwenda wazimu. Kama uliweza kuchukua nywele kutoka kwa Zubeda na kwa huyo si Madina ambao unamzungumzia ukatengenezea wigi, ndio maana we ni bipolar number 1. Akili yako haiko sawa. Unawezaje kuchukua nywele za wafu ukatengenezea wigi? Pieru Mieru guoka guoka. Si ni wewe hapo? Wewe una akili timamu wewe?
Na bibi yako amekufa.
Na kama hakuna mtoto aliyekufa wala bibi, unataka nikupruvie kitu gani? Sina cha kukupruvia wewe. Unapigana vita za nini kama hakuna aliyekufa?
Mburukenge mjusi kafiri wewe, kafiri mlabata wewe. Wewe ulitamani nije hapa nianze kuomba michango, jamani nisaidieni. Hapana. Sisi mtu akifa sasa hivi, kesho kutwa anazikwa. Ndivyo inavyokuwa. Sieki mtu kwa sanduku kusubiri, hapana. Ameshatangulia. Walioona walishaona. Walioona waliona wakashuhudia kila kitu na hawana kitu cha kuja kuzungumza hapa. Unategemea nije nikupruvie kitu hapa ili sasa hivi ungekuwa unapigana vita na makaburi yangu. Ungekuwa unapigana vita na ndugu zangu hapa. Jana ulileta baadhi ya watoto wangu, kijana wangu wa miaka 19 ulimleta hapa kwa internet, kijana mzuri mashallah, nimemlea kwa malezi mema. Kwanza hajui Kiswahili by the way. Hajui. Watu wanakuambia kijana ni handsome, una block kila mtu. Ukaenda ukaleta si picha ya mama yangu. Nikakushanga, watu wanakuambia beautiful woman, mashallah, mashallah. Huyu mwanamke ana macho mazuri kama hulaini kutoka peponi. Mwanamke amevaa very class, mwanamke mwembamba mrefu mwenye pua nyembamba, mwanamke ana nywele mpaka kwa mgongo. Watu wakisema mashallah, Bosskhan mashallah, ilikuuma mpaka ukafunga comment. Sasa wewe unapigana, yani wewe majirani hawa majirani ndugu zangu, marafiki zangu hawa ndo watakukimbiza kila mahali. Hii vita si ya kwangu peke yangu, ni mimi na majirani ambao wanaelewa ukweli wa mambo yote hapa. Twende nalo.
Kushikwa. Na mnaficha mashoga mkiwa mnajifanya hapa na mko hapo mna gift.
Tuliambiwa juzi, Shinyaioma alituambia kwamba ulimpigia simu ukaambia kwamba mtoto wako huwa anakuja hapo nyumbani kwako na vijana. Sasa basi, siku zote majirani, ukiona mtu anataki na kuzungumza kitu ambacho hakipo, ujue ni kitu ambacho kimemwathiri kiakili, ni kitu ambacho kinamsumbua. So anatamani kila mtu awe kama mtoto wake. Trust me, na si uongo. Nitaleta recording kwa sababu hii nani bado inaenda. Hii vita bado inaendelea. Nitaleta recording ambayo Shinyaioma akisema kwamba huyu Ray mtoto wa Diana mdogo ni choko. Huwa anabemendwa, anaingizwa vijiti. Trust me, si maneno, nitawaletea evidence. So hiyo kitu inamtafuna sana Diana aka Lambadina. So anahisi kila mtu yuko kama mtoto wake, na ndio maana nakuchanga, madam, ingiza foko kwa hiyo kuma yako kidogo kidogo, utoe matrisi muingize, mpe mtoto wako atafune kumanina.
Ndio maana uko na maduanzi pale, kwa sababu wengi wenye wanapenda kukaa kwa live yako ni maduanzi, akili pomblo, akili
Wewe usitukane majirani, usitukane majirani, ni maduanzi hapa. Hao wananitazama si maduanzi, ni watu na akili zao, na akili zao. Sio wewe ambaye umesema umeenda kunyoa nywele za mke wangu, umeenda kutengeneza wigi ambao unavaa. Ndio maana wewe ni mwenda wazimu. Sasa unafikiri majirani watakuja kukuochi mtu ambaye ni mwenda wazimu tayari? Unatengeneza wigi na nywele za wafu. Olundu Meru, nyoka wewe, nyoka mstaafu.
which you currently don't have.
Nyoko.
Also, in the matter of trolling my dead, let me make it clear to you. You can troll my mother as much as you want. I don't give a fuck. Umesikia? You can do whatever you want. As long as you don't come near me, you can do the fuck that you want. It doesn't bother me. Na wanaume wenye walishakufa, wacha ni
Sikiliza nikwambie, mama yako popote alipo apige sama soti kaburini mara saba saba. Kila akiinuka mpanga limwingie ndani ya mkundu, kila akiinuka panga limwingie ndani ya mkundu, mpaka mzimu wake uamke, ukufate hapo ulipo, ukupige kofi, ukuvue hiyo wigi ambayo umevaa ya nywele za marehemu wake zangu ambazo umesema. Yes.
kama unaweza leta mapya. Nimechoka kuona unajirudia rudia recording moja.
Wewe ndo unajirudia, sio mimi. Na hapa bado sijaanza live, haijaanza, majirani wanataputapu. Wewe tulia, mimi nikizima kamera ndo utaelewa namna kunavyoenda. Hapa bado ni mic test, mbona hajielewi huyu mama huyu? Ah, yeah.
Kwambia mimi si babaiki na sitingiziki. Ukianza kukanyaga Bosskhan nitakuwa na kujibu mpaka mwisho.
Twende nalo.
Na hii mapengo yangu nitakujibu mpaka mwisho. Umesikia?
Bora una mapengo wewe, bora una makumbo, umekubali una mapengo. Na kwani ulienda kuweka meno ya farasi? Haukuona kondoo ambazo zipo zimefugwa hapo Pennsylvania? Waende wang'oe meno ya kondoo wakuwekee wewe. Unakuweka meno ya tembo. Ndio maana unacheka. Ukicheka kama unazomea meno kipengule wewe, shaka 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 Zulu wewe. South Africa inakutafuta, Tanzania ikutambui, Kenya wamekukimbia takataka. Ruto must go. Ala. Kwani na ndugu na Ruto? Ah, msiniingize kwenye politics. Hayo hayanihusu. Wewe ambaye umeandika Ruto, wachana hizo mambo. Ruto sio ambaye amemfundisha Chupi Kitenge kukimbilia Amerika. Thank you.
Nani ajui ya kwamba mlianza hii story ya bibi yako kukufa kwa WhatsApp group pale diaspora mkiwa na M? Guys, M
Eti maswala ya kufa yalianza na WhatsApp group ya nani? Mimi babalao generali niwe na WhatsApp. Kwanza wanaonijua wananijua. Mimi unajua mtu aina wa introvert. Unajua introvert unamjua, ndio mimi hapa. Yaani mimi sielewekagi. Sieleweki. Unataka kutafuta kurecruit watu kuingiza kwenye vita. Eti Bosskhan alikuwa na WhatsApp group. Mimi uliza wanaonijua hapa. Wanaweza kanipiga hata mara kumi kumi wenye namba yangu, sipokei ngo, naangalia namba, nafsi inaniambia usipokee, naacha tu. Kwa sababu ndivyo nilivyo. Sihitaji marafiki kwenye maisha yangu, na nina masapota ambao yani wewe unijui. Unijui vizuri wewe. Mimi sina ukaribu na mtu. Uliza vizuri yani. Ala.
emotions na bibi amekufa kwa Viusasa.
Shosho huna jipya adwanzi mkubwa.
Kama bibi amekufa, situpatie hata jina moja tujue.
Jina lake anaitwa, bibi yangu anaitwa Diana Okelo Chopikitenge, aka Mavuzi Msokoto, aka Nguruwe Pori, aka Kinembe Barafu, aka Dredi Mkundu. Huyo ndo Diana, ndo mke wangu huyo. Wewe ndo wewe hapo. Tatizo sasa nimeshindwa kuwa na kufyokolo siku hizi kwa sababu kinembe yako inatoa maji. So safari nitapanga zamu ya kukutomba mapua. Thank you.
Nakumbuka vile King Master alikuwa anasema, mimi nikisika mwanamke ninatoba kutoka saa 4 mpaka saa 5 anapumzika, naenda kwa jikoni nakunywa maji natombesa kila siku. Bas, mamangu Joyce atakutombesha kucha mpaka mboro yako iwe
Makofi kwake. Asante sana kwa kuniclarify hicho kitu kwamba mama yako Joyce atanitombesha. Ni vizuri nipatie hiyo kuma niingize nyundo. Niingize nyundo kwa hiyo kuma mama yako ambaye unazungumzia atanitombesha. Yaani nimuingize nyundo paka. Yaani nimpige nyundo mpaka kinembe iimbe haleluya. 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 Yaani kinembe iimbe. Akinitombesha. Huku akinitombesha nikimtomba na nyundo.
goni pa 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 pa.
Pa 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 pa.
Umesikia? Inawaka moto kwa sababu nini? Kuna wanawake ambao
Yes. Nitawakisha moto kinembe ya mama yako ambayo umenipea bure. Majirani, si mmesikia kwamba amenipea mama yake bure? So nimepata kinembe for free cha kuingiza hii nyundo ambayo iko hapa. Naingiza shakala shukulu, shakala shukulu.
kwa kuma yake wanawake walisimama, kwa kuma yake wanawake walitoka, kwa kuma yake mwanamke bomba kama Diana Ross alitoka.
Yupi bomba? Nani mwanamke? Which bomba? Au bomba la mkundu? Mkundu wako Diana. Bomba gani ambao unalizungumzia? We ni bomba wewe? We ambao una shida ya maisha yako yote, hauna ndugu jamaa na marafiki. Eti bomba. Bomba gani unalo wewe? Mkundu siafu, mpararo wahedi wewe, hadithi la amal wewe, eti bomba. Nguruwe pori wewe, nguruwe kasoro mkia, umenona kama puto. Thank you.
Kwa hivyo ukitaka kutombeshwa vizuri, fika pale Kosoko, utatombwa. Shida Bosskhan ataivuruta, aitombeshe, aivurute mpaka iwe na misuli isimame.
Uzuri mama yako, umesema mama yako ndo atanitombesha. Ni vizuri zaidi anitombeshe, lakini mwisho wa siku siwezi kuingiza kwenye kinembe ya mama yako ambayo inatoa jasho, kinembe ambayo inanuka ugoro. Ever never ever my dead body. Nitaingiza hii shoka, niingize hii hama kwenye kinembe ya mama yako ambayo inapiga filimbi, niingize shi sha shi sha shi sha, huku nikiita mizimu ya mke iende ikakunyoe nywele, irudishe wigi la marehemu mke wangu ambao umeondoka nalo. Umesema kwamba uliondoka na nywele za mke wangu, lazima utarejesha by force. Kumala kibuyu wewe, takataka, mwizi kasoro tarehe wewe.
Mimba na watazaa watoto ambao wako salama. Umeelewa? Na nimekuambia kama unataka matusi, njoo nikufundishe.
Matusi gani hapa?
Wacha kujirudia. Sawa. Kwa marafiki zangu na wale wote wenye wako hapa, tafadhali nataka kueleza ya kwamba mimi niko hapa kwa vita na vita nitaendelea nayo, na ninarudia tena Bosskhan.
Yaani mimi ndo niko ready, niko ready. Na hapa nakujibu tu ili nimalizane na wewe. Je, nikupe ambayo nimekuletea leo. Yaani sikuachi. Nina miezi miwili ambayo nilipewa ya kupumzika majirani. Asubuhi, mchana, jioni niko hapa.
Niko na wewe. Niko na wewe mpaka wakuzike. Nitahakikisha mmoja anaenda mortuary, mwingine anatangulia kaburini, mwingine anaenda jela. Mimi ndo nimekueleza mimi hapa. Thank you.
Quran. Umeelewa? Ambazo zitafanya mimi mwenyewe niitane, nitaslimu, nitoke kwenye niko sahi kwenye atheism, nitaslimu, niende pale kwa Maira nislimu. Umesikia?
Maira tena.
Kama Mama Jane alipoenda pale akaslimu, nitaenda nislimu.
Toa Maira kwa mdomo wako. Chupikineshi. Chupikineshi, toa Maira kwa mdomo wako. Sasa Maira anahusika nini na haya mambo yako? Ndio maana una mdomo wa siafu, mdomo ambao hauna meno, yana meno ya farasi. Unaingizaje mtu ambaye hahusiki na vita? Wewe keba takataka wewe, malaya wa kizamani, sura ya kisasa.
Prophet Muhammad anashonesha mkundu wako. Umesikia? Tumia akili uelewe ni nini nimeongelea. Kama uko na akili utaelewa ni nini naongelelea. Nimesema nitaitana Allah atume Muhammad afike kwa mkundu wako kila Friday, azibe mkundu ili akurekebishe, kwa sababu maadili ya ushoga hakubaliki kwenye dini ya Kiislamu. Hauwezi ukakuwa ali.
You can never kunitriga mimi na mambo ya dini hapa. Hapa unazungumza na mimi na sio dini. Na siingii kwenye huo mtego. Mimi nakukanyaga wewe. Tulia, wewe maliza uongee.
Wacheni kusumbuka. I am not ashamed of myself. I've said it time and a number. Sina kwa sababu nina hela za kuzitengeneza.
Hela gani?
Umeelewa? Aya.
Wewe una hela gani? Una hela gani mkundu siafu wewe? Kopa kopa wewe. Unaikopa mpaka moderators wako unawakopa pesa na kulipa unashindwa. Si wewe ulikopa dola 3,000 wewe? Kurejesha ukashindwa. Uko unashindwa, unarusha madragon hapa TikTok wakuone una pesa, kumbe ni shukula, masikini jeuri. Ukapelekwa kotini wewe. Ulipofika unaenda kotini umevaa kama Mayweather. Yaani nguo zimekuchanikia ili uone huruma na nani? Na hakimu, si judge akuone huruma, sio wewe. Unakopa mpaka mboro viwans. Gasia la anakumu wewe. Wewe una akili wewe? Ala, eti una pesa. Sio wewe ulimtukana Rosso ni mwizi. Na baadaye Rosso akakupigisha magoti ukamwambia yes Igwe, Igwe ili upewe 1 million. Milioni ni maskini, we, uone namna ulivyokuwa maskini. Eti pesa inatumwa Kenya, inatoka Kenya inaingia kwa PayPal ndio ikuingilia Amerika. Na huko hapa nianze kulia machozi. Really? Mimi nikuonyeshe kubwa la maadui, jeshi la mtu mmoja, nije nikuonyeshe machungu yangu, weakness yangu, nikulilie hapa, unikanyage vizuri, nikuletee kaburi ya watoto wangu, ya familia yangu hapa, mimi baba lao, utasubiri sana.
Wana matendo kukuumiza sana.
Support juzi ni watu ambao sikuwatarajia, from nowhere, watu wenye roho safi ambao wana utu, wana ubinadamu. Mungu awabariki sana, mnajijua. Mungu awabariki sana kwa mapenzi yenu na mahaba yenu. Umeona mmesababisha internet nzima, mimi ndo natukanwa. So wakagundua kwamba kwa wakati huu baba lao jenerali kipenzi cha watu ako down. So tukimkanyaga hapa dawa itamuingia subutu, kumbe hujui unapigana na majeshi. Nilikaa mwezi mzima bila kuwepo hapa kwa sababu nilikuwa naponya kidonda na kidonda changu kinaendelea vizuri, kimeshapona. Sasa huu ni muda wa kupigana mafisadi ambao wako tayari kuja kuniingilia kwenye maisha. Ni kupigana mafisadi wa aina yoyote ambao hayana mbele wala nyuma. Angalia jana mlivyoleta familia yangu pale. Familia ambayo ni classic. Familia ukiangalia inatambulika. Familia ina vitamini D na C. Familia ukiangalia mtoto amekula Blue Band, mtoto amekula mkate kutoka peponi, mama mrefu mashallah, mama mrefu mrembo mwenye nywele nzuri, amevaa kiclassic. Yani ukitazama unasema mashallah. Nyinyi, hii vita ndo kwanza imeanza. Nasema hivi, masapota wangu, as long as niliwauliza juzi nilivyokuwa nakanyagwa, nilikanyagwa siku mbili bila kujibu. Nikasema nikijibu mapigo najua TikTok nzima italipuka na wataandamana. Mkaniambia nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwamba tumekuruhusu twende nalo. Sasa nyinyi ambao mmeniruhusu muache nende nalo, sihitaji advice ya mtu aina yoyote. Majirani, hawezi kujua kiato ambacho hujavaa wapi kinapobana. Usimchagulie mtu silaha ya kutumia kwenye hii vita. Hujui ndani ya huo mwezi ambao nilikuwa siku hapa nilipitia kitu gani kwa wakati.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.